Akimaliza tu dakika 15 pekee.
Nikech wadhi kelo wende machielo bang' dakika 15.
Karibu Pastor.
Haleluya!
Haleluya.
Chapia Yesu makofi.
Pamna Yesu lweti matek.
Chapia Yesu makofi watu wa Kenya.
Miyo Nyasaye lweti matek.
Chapia Yesu makofi watu wa Kisumu.
Pamne Nyasaye lweti matek.
Haleluya!
Haleluya.
Tunakwenda kuhubiri neno la Mungu kwa muda mfupi,
Wadhi yalo wach Nyasaye kuom dakika manok.
halafu tunakwenda kusikiliza nyimbo vizuri.
Bang'e wadhi winjo wende mamit.
Nimebarikiwa na watu wa Manyatta hapa,
Ogwedha gi joma Nyata ka nikech gimielo mamit.
kwa kweli wanacheza vizuri, na mimi natamani kuona tena.
Kata an bende agombo neno kendo.
Kwa hiyo baada ya muda mfupi tunakwenda kusikiliza vile wanaimba na vile wanacheza, lakini omba sikiliza neno la Mungu kwa muda mfupi
E mano bang' dakika matin wadhi winjo kaka giwer kendo kaka gimiel. Akwayi ni mondo iwinje wach Nyasaye dakika matin.
katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu
E buk mar Mathayo kare 24
sura ya 24 na mstari wa 38.
38.
Biblia inasema,
Muma wacho,
kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile alivyoingia Nuhu katika safina, wasitambue wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Sikiliza nikwambie, chapia Yesu makofi.
winji mondo awach ni pamne Yesu lweti.
Chapia Yesu makofi.
Pamne Yesu lweti.
Wangapi wanampenda Yesu?
Ji adi mohero Nyasaye?
Wanaompenda Yesu punga mkono namna hii.
Ji adi joma ohero Nyasaye ting' lweti malo kama.
Kama unampenda Yesu, maana yake utasikiliza neno la Mungu.
Mana kihero Yesu, nikech wadwa winjo wach Nyasaye.
Kama unampenda Yesu, maana yake hautaondoka katika viwanja hivi
Mana kihero Nyasaye, en ni ok ibi wuok e pabni nyaka Nyasaye wach kodi.
mpaka pale Mungu amesema na wewe. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu linasema ya kwamba kama vile siku
Chik iti mondo awinji. Wach Nyasaye wacho ni kaka seche odiochienge ka
zile zilivyokuwa kipindi kile cha gharika ya Nuhu,
odiochienge mokadho mag Noa,
watu walikuwa wakila na kunywa,
ji ne metho kendo chiemo,
walikuwa wakioa na kuolewa,
ji ne kendo kendo inyuomogi, nyaka chieng'no Noa nodonjo e safina.
mpaka siku ile Nuhu alipoingia katika safina. Sikiliza nikuambie sasa, watu wengi wa leo wanapenda kula na kunywa, wanawaza kuoa na kuolewa, hawawazi habari za Mungu.
Chik iti mondo awinji, anyisi. Ji duto sani gihero metho kendo chiemo, ginyalo kendo kendo kendogi nikech mago mag Nyasaye.
Ndivyo ilivyo na leo, watu wanawaza kula, asubuhi wale chapati, mchana wale ugali, usiku wale wali,
Kamano be kaka kawuono ji paro mana chiemo, gokinyi gicham chapat, odiochieng' gicham kuon, kendo gotieno gicham mchele, gotieno gicham mchele.
usiku wale mchele. Ndicho wanachokiwaza, lakini hawawazi kwenda mbinguni.
E gima giparo, to ok gipar dhi e polo, ok ginyal kabisa.
Hawawazi kabisa kwamba kuna siku inakuja wanaweza wakafa wakaondoka duniani, halafu ikawa ndio mwisho wa maisha yao.
Nitiere odiochieng' mabiro ni ginyalo tho, giwuog e piny kendo bedo giko mar ngimagi.
Lakini sisi tuliookoka, pamoja na kwamba tunakula na kunywa, lakini tunawaza ufalme wa mbinguni.
To wan joma owarwa kaachiel gi wametho kod wachiemo, to waparo polo, to waparo polo.
Lakini tunawaza ufalme wa mbinguni. Sikiliza nikwambie, dunia unayoiona inapita, leo ipo, kesho haipo.
Chik iti mondo anyisi, piny mineno ni okalo, kawuono entie, kiny oonge.
Chakula unachokiona leo kipo, kesho hakipo.
Chiemo mineno kawuono entie, kiny oonge.
Miti unayoiona leo ipo, kesho haipo.
Yiende mineno kawuono gintie, kiny gionge.
Lakini Yesu unayemsikia leo yupo leo, jana, leo na hata milele.
To Yesu miwinjo kawuono ni entie kawuono, nyoro nyaka ndalo duto.
Chapia Yesu makofi.
Pamne Yesu lweti, pamne Yesu.
Chapia Yesu makofi. Sikiliza nikwambie, Yesu anakupenda.
Chik iti mondo anyisi, Nyasaye oheri.
Sikiliza nikwambie, Yesu anakuhitaji.
Winji mondo anyisi, Yesu dwari, odwaro ni mondo owari, mondo ngimani obed e lwet Nyasaye.
Anatamani akuokoe ili maisha yako yawe mikononi mwa Mungu. Usije ukafa leo halafu ukaenda jehanamu, halafu ukaenda kuzimu.
Kik ibi tho kawuono mondo idhi e mach, mondo idhi e mach.
Watu wa kipindi cha Nuhu,
Jogo mane ndalo Noa, joma ne nitie ndalo Noa,
watu wa kipindi cha Nuhu kama walivyokuwa wakiwaza kula na kunywa,
kane giparo chiemo kod metho,
Mungu akawahukumu.
Nyasaye nokumogi.
Mungu alipowahukumu, ikashuka gharika kubwa ya maji.
Nyasaye kanokumogi, nolor.